Alexander TV for professional update.
Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka FG. Leo tuko hapa msibani kwa dada yetu Monica ambaye sasa hivi ni marehemu, na leo tumeamua kama Alexander TV kuja kumtembelea mama yetu, kumpa kidogo ya pole, na kuna kidogo tumletea kwa sababu ya pole, na tutakwenda kujua majina ya mtoto wetu aliyobakia na dada yetu alikufaje na kidogo feedback ya maisha yake. Ndio kabisa. Jambo jambo, naendeleaje?
Jambo, nashukuru Mungu.
Ya kwanza, watazamaji wangependa kufahamu majina yako.
Naitwa Nyota Mkiombwe.
Ya, tungependa kuelewa dada yetu Monica kwanza kwa jina lake kamili.
Monica Lenge.
Sana. Ya labda alisomea wapi? Alikuwa anajishughulisha na nini? Tungependa kujua historia yake kifupi yani.
Alisomea kwenye shule za sekondari akamaliza, ila hakufaulu kupata diplome, alifeli. Ndipo akakaa nyumbani akawa ujauzito huo ambao alikuwa nao, akaja kujifungua mtoto wa kike. Mtoto huyo anaitwa kwa majina ya Bitokenja Celeste Amisi Justine. Hayo ndio majina ya mtoto wake.
Labda mtoto wake alimwacha miezi mingapi?
Mtoto huyu alimwacha miezi 5.
Miezi 5. Ya labda kuna ile mtoto wa miezi 5 bado ananyonya.
Ananyonya.
Ya. Labda kipindi dada anaumwa, vipi kuhusiana na hali ya mtoto ya kupata chakula chake?
Alikuwa ananyonya kwangu. Hata hivyo maziwa yangu wenyewe hayakuwa yanamtoshea kabisa kunyonya, juu wenyewe mimi mwenyewe ni mzazi, lakini maziwa yalitoweka bado mapema sana. Mpaka alipokuja kujifungua nilikuwa nalazimisha tu kumpa hiyo maziwa yangu.
Asante sana. Yeah. Labda kuna kuga kile kitu anasemaga maziwa ya mama, yani hakuweza kupata maziwa ya mama, yani jinsi ilivyokuaga.
Alipata hiyo kwa muda mchache sana, kama miezi 3 hivi.
Yeah.
Ilipofika miezi 4 akawa na maumivu ambayo alimbeba mpaka kwenye mauti, alimsumbua sana. Kama mimi namlazimisha nyonyesha mtoto, mpe mtoto hivi na hivyo, lakini alijitahidi kabisa kwa kumpa mtoto wa maziwa, lakini maziwa yenyewe alikatika ghafla tu.
Yeah.
Ndio hivyo.
Labda mtaweza kumlea vipi au mtaweza kuishi na mtoto vipi ingawa ameachwa bado mdogo na mama yake, so kuna kugumu fulani kwa kumlea. Labda unahisi ugumu utakuwa wapi katika kumlea mtoto ambaye bado ni mchanga sana?
Ugumu wenyewe upo kwa sababu unajua mama ni mama tu.
Yeah.
Mimi ni bibi na mama ni mama. Malezi ya mama haiko sawa sana malezi ya bibi. Lakini pamoja na jamii na Mungu yupo, atatusaidia tu, atakuwa kwa imani tunayo.
Asante sana.
Ila tulienda hospitali tukapewa kikopo kimoja cha maziwa, hicho ndio tunamtengenezea, anakunywa kama vile bibero.
Yeah.
Ndio hivyo.
Labda kuna kile kidogo, labda so, umesema kwa upande wako tena maziwa ndio vile tena.
Maziwa yapo kabisa.
Yeah, kwa sasa hivi anapewa bibero.
Bibero na ananyonya hivyo hivyo, unajua akishapenda kunyonya hata mtoto kiambia hamna kitu mpaka aonje mwenyewe. Ila ni kulazimisha tu.
Yeah. Labda tungependa kuelewa mtoto kwa sababu bado mchanga, mtamlea kwa mazingira gani? Labda mtamwambia mama yake, mama yako ndio hivyo tunalituachaga, mtamlea kama mwanangu ni mwanangu.
Nitamlea kama mwanangu juu hata hivi ninatamani nibadilishe hiyo jina ili niwe karibu na yeye sana, juu mtoto wangu nilikuwa nampenda sana.
Asante sana. Yeah. Labda ni vitu gani labda ni kwa maadili gani utaweza kumlea mtoto labda aje kuwa kama mama yake?
Nitamlea vizuri tu kama mtoto wangu na nitamfunza kila kitu kama mtoto wangu. Ila akishakuwa kama na miaka 20 na kitu ndio namwambia hapana, mimi ni bibi yako, mama 1 2 3 alifanyaga hivi.
Asante sana.
Ndio hivyo.
Yeah. Kama kawaida mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na hapa tuko na mama.
Na pia kuna msaada wako ambao dada Bernadette Sandra aliweza kutuma kupitia Alexander TV tuweze kufikishia, uangalie namna gani unaweza kumnunulia mtoto angalau hata bibero kopo moja, angalau mnasaidiana hata kusaidiana majukumu ya, na ni mzigo kidogo hapa aliweza kutuma dada Bernadette Sandra tokea Canada. So naomba uweze kupokea hiyo kidogo ya dada yetu Bernadette Sandra.
Nashukuru sana na Mungu azidi kumbariki, na siishie hapa kwangu tu, ila naomba awe na moyo kama huu. Hata wengine wakipata ajali kama hiyo, azidi kujipa moyo na kusaidia wengine, ili Mungu ambariki sana.
Asante sana. Yeah.
Haya.
Ya kwanza niseme shukrani sana kwa dada yangu Bernadette Sandra kwa sababu si wote ambao wana moyo kama na huu. Wanasemaga kutoa ni moyo na wala si utajiri. Au sio? Unaweza kuwa utajiri lakini usiwe na moyo wa kutoa, bali ukawa ni maskini lakini ukawa na moyo wa kutoa. Niseme shukrani sana kwa hichi kidogo ulichompatia mama. Nasema asante sana, palipotoka hiki pongezeke na kingine. Ya labda neno lolote kwa dada yetu Bernadette Sandra.
Mimi sina neno lolote, ila nampa shukrani sana na Mungu azidi kumbariki. Hata na mimi pia nimefurahi sana kwa hichi ambacho amefanya. Mungu ambariki sana na salamu kwake.
Asante sana.
Haya.
Yeah. Labda ungeambia mashabiki na lolote la mwisho kuhusiana na mtoto wetu.
Mtoto wetu yupo na azidi kumkumbuka tu, sio leo au kesho.
Yeah.
Azidi kumkumbuka tu, ila kukicha amuone. Ndio hivi mimi naomba hiyo ombi kwake.
Asante sana. Yeah, mtazamaji wa Alexander TV, kama jinsi mama alivyokwenda kusema, ni mtoto wetu kwa sasa, ni mtoto wetu sote. Ukipata 100 200, tunachangiza, tunakuja kumnunulia mtoto hata bibero, si eti mamangu.
Ni kweli.
Ya, tunamchangia kidogo kidogo, ananunulia hata bibero kwa sababu sasa hivi maziwa mama tena ndio hivyo. Ya, bila kusahau behind the camera niko na kubwa la Madui aka P Chen. Sina la ziada katika hili. Bye bye.
Alexander TV for professional update.